Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Ni kwamba taarifa niliyoipata bwana kupitia mitandao ya kijamii huko social media ni kwamba Tanasha Donna Oketch akaunti yake imeweza kufutwa na YouTube. Na mwanadada huyu tunajua kabisa kwamba aliwahi kufanya kazi na Diamond, na pia katika akaunti hiyo tunaona kuna nyimbo kali kama Complication Ship, Laya na Lavi ambayo iliimba na Mbosso. Sasa Team Zari nao pia wameweza kuposti na kusema kwamba what happened, ambapo ukiweza kusearch akaunti ya YouTube ya Tanasha Donna Oketch unaona kuna maneno yanasema kwamba this video is no longer available because the YouTube account associated with this video has been terminated. Maana yake kwamba imeweza kufutwa. Sasa haijajulikana tatizo ni nini, lakini pia watu wameonekana kuwa na maoni mengi mengi sana, lakini pia kuna mmoja akasema kwamba what happened to Tanasha, soon to be prophetess imaginary Grammys, wanamtania. Mwingine sema something big is coming. Mwingine anasema kwamba something big has finally happened. Mwingine anasema na hiyo shape yake sio naona akishindwa kutembea vile ako tu. Mwingine akasema kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kutokea, na hata page ya Nairobi Gossip Club imeweza kuposti kitu hicho, unakuweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna Oketch akaunti yake kufutwa, ambapo waliweza kuposti kitu hicho hapo na kusema kwamba Tanasha Donna official YouTube account terminated. Ilikuwa kama ni 1 hour imeweza kupostiwa hiyo taarifa. Sasa watu wakauliza why now, wamefanya ile kitu tena au sio? Yani kuna kitu ambacho inaonekana kimetokea. Msema bana, mbona wanafanyia crush hivyo? Mwingine anasema watu wa comment mpo. Watu wa comment mpo. Mwingine sema tumengojea kujua sana. Kwani ni kesho? Mwingine anasema kwamba noma au sio? Yani anazungumzia kwamba issue ile iliweza kutokea ni noma. Lakini pia anasema why now? Mwingine anasema hii ni Kanairo ama anauliza. Mwingine anasema earth is hard, kwamba dunia ni ngumu sana, kwa sababu tunajua huko ndani mambo ni magumu sana. Lakini mwingine akasema kwamba hey, hackers ni wabaya, yani hackers ni wabaya. Mwingine akasema kwamba international things, yani ni vitu vya kimataifa vimeweza kutokea, na watu wanasema kwamba akaunti yake itakuwa imehakiwa na watu ambao wana nia mbaya na yeye. Mwingine akaja hapa akasema watu si mna hate. Haya, akasema why now, yani kwa nini inatoka sasa hivi? Mashabiki wameonekana kulalamika. Lakini pia haya, mwingine akasema kwamba some unseen forces in Kenya. Haya, mwingine akasema those fire images people are using are meant to pass which message though. Mwingine anatuma message ambazo kiukweli sio nzuri. Msema hizo riches wacha tuone vile zina grow. Msema najua umekuja kusoma comment, piga like. Haya, msema hadi mna terminate YouTube ya Msupa. Kweli nyie shikamoo. Mwingine akasema mlisema siku njema huonekana lini? Wamedona account, yani wamedona account. Mwingine anasema wa not good at all. YouTube wanaboa siku hizi. Mwingine anasema account gone, open a new one Tanasha, as fans tuta subscribe tena. Kwamba huyu shabiki anasema kwamba kama shabiki watasubscribe tena. Mwingine anasema feeling depressed with Tanasha Donna and 99 others, kwamba mimi najisikia vibaya kwa kilichomtokea Tanasha Donna Oketch, akaunti yake kuweza kufutwa. Kwa wengine imeonekana kuwa ni furaha. Mwingine anasema copyright mingi, what does she post anyway? Mwingine anasema kwamba wengi wameonekana hapa kulalamika, wengine wamecheka sana. Haya, mwingine anasema kuisha watu wa fire mnataka aje? Haya, mwingine anasema kwamba wanasema ni watasema tu ni clout wa Kenya, nyinyi sijui mnataka nini. Clout chasing, lakini juu ni mali safi, we will let it slide. Kwamba tutamwacha tu, lakini pia tutamsaidia pia kuweza kufanya hichi kitu kiweza kutokea nani kupita. Mwingine anasema kwamba certainly YouTube is not for everyone, au sio? Kwamba YouTube sio ya kila mtu, yani sio kila mtu anaweza kuwa na YouTube. Mwingine anasema kwamba akirudi tu kwenu Belgium, hawa watu hawajawahi kukupenda, pole sana.
Mbona wanafanyia hivi? Wanamfanyia hivi. Unasema hii Kenya kuna mambo, what is it this time? Mwingine anasema people are tired, watu wamechoka. Mwingine siku hizi ni kubadi. Hebu ulizeni Chibudi Chibude. Wanamuuliza. Sasa hapa wanaonekana kumwattack na kusema kwamba inawezekana huyu Diamond Platnumz imeonekana kabisa kwamba yeye inawezekana akawa anahusika namna moja ama nyingine katika swala zima la akaunti ya Tanasha kuweza kuwa terminated. Na sababu halisi ambazo zinafanya mpaka YouTube account iweze kuwa terminated inatokana na copyright kuwa nyingi, kuna strike zinaweza zikawa nyingi, lakini pia kuna vitu vingi vingi sana. Nitakuelezea ni kwamba wakati unafungua YouTube channel kuna vitu unatakiwa uvizingatie, na vitu hivyo cha msingi unatakiwa uhakikishe kabisa kwamba content ambayo unaiweka ni original, lakini pia uhakikishe kabisa kwamba kila unachokiweka katika YouTube account yako hakikisha kabisa kwamba kiwe ni cha kwako. Lakini pia ukiona account imekuwa terminated, maana yake ni kwamba account hiyo haijafuata vigezo na masharti. Kuna policy kibao ambazo zimo humo ndani, lakini pia kutumia kazi ya mtu mwingine, lakini pia uvunjivu wa yani kuna zile sheria ndogo ndogo ambazo zinatokea ambazo zinaonekana kabisa kwamba zinamfanya mtu aweze kuwa makini kwa kile kitu ambacho anakifanya. Na watu wengi sana wameonekana kuzungumzia kuhusiana na kilichomkuta Tanasha, lakini in fact ni kitu kibaya sana. Wakisha terminate maana yake ni kwamba labda waandikie barua na kuwaomba kuhusiana na kosa ambalo limeweza kutokea, lakini pia wengine mahackers wanaweza wakaingia kwenye YouTube channel wakapiga stream zao za Bitcoin, yani wanapiga stream fulani hivi ambazo sio nzuri, na YouTube wakiona hivyo wanapiga strike faster na YouTube inafutwa. Kwa hiyo hicho kitu kidogo kimtokee Harmonize, lakini kwa bahati nzuri alisimama vizuri sana. Lakini pia kwa mtu anayejua password au ya account ya Tanasha Donna Oketch ni rahisi sana kufanya uovu au unyama wowote kwa sababu ni vitu ambavyo wataalamu wenyewe wanavifahamu. Na pia hata mimi pia nafahamu kabisa kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch kuna mtu atakuwa labda kwa namna moja ama nyingine atakuwa ameweza kuchukua password yake na pia kuingia na kuposti vitu ambavyo havipo, na baada ya hapo YouTube wenyewe wakaamua kuchukua. Kwa hiyo ni habari ambayo kikweli sio nzuri sana na pia sio nzuri kuifurahia, kwa sababu ni kitu ambacho anategemea yeye kupata ugali, lakini pia anategemea YouTube channel yake iweze kuwapa watu burudani, kwa sababu watu wengi sana wamezoea YouTube kupata burudani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli watu wameonekana kabisa kwamba kusikitishwa nacho. Kwa hiyo wewe kama shabiki una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili? Je, unahisi kwamba Tanasha Donna Oketch labda amefanyiwa ushenzi labda na Diamond Platnumz au itakuwa ni makosa yake mwenyewe? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.